Profesa, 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 Profesa.
Nataka kukupeleka kuzimu.
Profesa.
Hivi nafikiri ni kazi rahisi kunipeleka kuzimu kama unavyofikiria? Sasa basi, utaenda wewe kuzimu na sio mimi.
Profesa, Profesa.
Muda mchache uliopita walikuwa hapa. Itakuwa amempeleka wapi?
Oya mwamba. Oya babu. Mwanetu. Vipi? Tuongee mara moja. Kutoka kaza hapo kafanja hapo.
Nakusikiliza.
Mwangu naomba chungwa.
Chungwa?
Naam, saidie chungwa kidogo. Hapa sasa changamoto kwenye kupokea. Naomba unisaidie msaada wa mwisho sasa. Naomba unilishe.
We kavu nini? Mimi nakulishaje mwanaume mwenzangu? Yaani nimeshindwa kumlisha mke wangu huko nikulishe wewe. Mbona unaletea dharau mwanangu? Mbona kama hivyo?
Mbona mwanangu kunilisha kuna changamoto gani hapo? Sasa nisaidia tu kidogo.
Sikiza nikwambie mwanangu, hizo dharau unaleta. Yaani mimi nakulishaje mwanaume mwenzangu yani? Afu unachukulia poa tu tinilishe.
Basi sawa. Naomba niweke mdomoni, nitakula mwenyewe kibishi tu.
Wewe unajua mimi nitakuja kukupasua afu naonekana mimi mbaya. Hizo lawama nitakupasua mimi saizi hapa. Wewe mwanangu mwanaume au namna gani vipi? Mbona sikuelewi?
Basi nenda babu. Wewe vipi?
Chana na mimi.
Kwa mtu mwanamume mwenzio anakuomba msaada ujue kakwama. Wewe anakuomba msaada neno chungwa moja tu kumlisha mtu naona shida. Mimi mwenyewe machungwa kibao tu nyumbani saizi nikiteremka mjini jaribu hapo machungwa mengi nakula mpaka nachoka. Ah. Sema hapa nisipoangalia nakufa njaa hapa. Yaani nakufa hivi hivi. Na watu wana roho mbaya.
Lakini mkuu, mimi naona hakuna haja ya kumlaumu Panjuani kwa sababu Sabrina amemwaminisha Panjuani kuwa wewe ndio umemuua dada yake Munira, hivyo akaamua kuungana naye.